Aha, hapa kazi zipo lakini kwenye CV yako hapa naona umeandika una experience ya miaka 2. Kipi kilikufanya ukaacha kazi bana?
Pale niliacha kazi ile ofisi kwa mambo ya kipumbavu. Kuna muda unakuta sijaenda kazini wiki 3 eti wananikata mshahara. Kweli? Huo ni utu.
Kwa hiyo ulitaka ukae udoji kazini mwaka ndo ukatwe mshahara ulizike sasa.
Mkuu, kwenye hilo niliwasamea kwa sababu nilihisi wamepitiwa. Muda mwingine nakumbuka ofisini niliwahi kuchukua, nilikuwa na njaa, nikachukua kompyuta nikauza. Eti na hilo wakamind. Mtu ana njaa ameuza kompyuta ofisi. Wakaniandikisha hadi barua. Hawana utu.
Hatuajiri madalali hapa. Sasa kama unauza vitu vya ofisi, wewe ni mfanyakazi au dalali?
Yaani kuna wakati walinifanyia vitendo vingi vya kiovu. Kuna siku moja nimeenda ofisini nimelewa, ni kibinadamu kawaida.
Huyu mlevi.
Eti akanipokea.
Kumbe huyu mlevi. Muda mwingi hata maneno yake huyu mlevi.
Sasa tutakupigia, hatuajiri mabaamedi hapa.
Ongea sawa.
Sawa?
Huyu mlevi.
Wewe unaonekana ni bartender mzuri. Kwa hiyo nenda ukalewe.
Hapana, andikeni namba, mmepata product mpya.
Wewe tutakutafuta. Wewe usitafute, sisi tutakutafuta.
Andika basi namba yangu 07.
Namba mlevi ya nini ndio sasa wewe tutakutafuta.
Kweli.
Wewe unafikiri mimi naweza nikaandika namba huyo nani? Hii bado upo?
Mlevi mwanangu, wewe tutakutafuta. Usitafute tutakutafuta.
Mlitaka nidanganye sasa.
Tutakutafuta. Futa CV hiyo mlevi huyo.